Karibu sana mtu wa Mungu kutoka mahali popote pale ambapo unatufuatilia muda huu na wakati huu katika kipindi hiki cha Weekend Prayer, maombi ya mwisho wa wiki. Ni neema iliyoje mbele za Bwana kututunza na kutufikisha mwisho wa wiki, katika hii wiki ya mwisho, katika mwisho wa wiki ya kwanza ya mwaka. Yaani tangu tumeuanza huu mwaka 2024, hii ndio weekend yetu ya kwanza. Na katika weekend hii kama ilivyo desturi yetu, tumekuwa na maombi ya mwisho wa wiki, na nipende sana kukukaribisha mtu wa Mungu uungane pamoja nasi katika hii ibada ya maombi ya mwisho wa wiki, weekend prayer. Tuje tukaombe kwa ajili ya kufungua kipindi chetu siku hii ya leo. Baba mwenye enzi, Baba wa yote, tunakushukuru Bwana kwa kuwa Mungu umejawa na nguvu na heshima, e Bwana. Sante Bwana kwa kuwa jina lako ni takatifu sana. Sante Bwana kwa kutupa neema na kibali kuweza kuiona siku hii ya leo, e Bwana. Mungu, tuko mbele zako watoto wako usiku huu, e Bwana. Tumekuja mbele zako Bwana kusemezana nawe, wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tunakuja mbele zako e Mungu, tunakusema asante kwa kutulinda e Bwana tangu tulipouanza mwaka huu e Bwana 2024. Haikuwa rahisi e Bwana kuuanza kwa akili zetu e Jehova, ila Mungu tumeanza pamoja nawe. Nawe Bwana umekuwa ngao yetu, umekuwa mwamba wetu e Bwana. Tunaliinua jina lako na kulitukuza e Bwana, hilo jina ambalo limetukuka e Bwana, jina lipitalo majina yote ndilo jina lako Jehova. Tunasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya majira haya e Bwana. Mungu, ni neema iliyoje watoto wako kuwa madhabahuni pako usiku huu e Bwana. Nasi e Bwana tunakuja mbele zako e Bwana kwa toba na rehema e Jehova. Tunaomba Mungu uturehemu mahali ambapo tupo kinyume na mapenzi yako. Tunaomba toba na rehema e Bwana. Tunaomba toba na rehema e Bwana. Tunaomba toba na rehema e Bwana. Tunaomba toba na rehema e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba na rehema e Bwana. Mungu, sisi uliotupenda upeo Bwana, ukaachilia baraka zako zikawa juu yetu, ukaachilia neema yako ikawa juu yetu, ukaachilia kibali chako kikawa juu yetu. E Bwana, tunaomba uturehemu, maana tu wenye dhambi sisi, hatufai mbele zako, hatufai mbele zako Bwana. E Jehova, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu e Bwana. Rehemu watazamaji wetu ambao wanatufuatilia wakati huu kupitia mtandao e Bwana, mahali popote walipo e Bwana, ikiwa ni ndani ya mkoa wa Iringa e Bwana, tunaomba toba juu yao. Ikiwa ni nje ya mkoa wa Iringa e Bwana, tunaomba toba juu yao. Ikiwa ni nje ya nchi e Bwana ya Tanzania, tunaomba toba juu yao e Bwana. Mahali hapo walipo e Bwana, tunaomba toba na rehema e Bwana. Yamkini kuna mambo Jehova ambayo yamefanyika hapo kinyume na mapenzi yako e Bwana, tunaomba Mungu kapate kusamehe e Jehova, ili Bwana utakapoachilia msamaha e Bwana Mungu, watoto wako tutapata nafasi ya kusemezana nawe e Bwana, nasi e Bwana tutapata nafasi ya kuburudika hemani mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwenye rehema, Baba mwenye rehema, wewe uliye mwingi wa rehema e Bwana, tuko mbele zako e Jehova, tunaomba Mungu katusamehe, samehe e Bwana, msamehe dada huyu, msamehe mama huyu, msamehe kijana huyu, msamehe kaka huyu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila e Bwana hatia ambayo ipo juu ya dada huyu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Baba tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema Bwana, ukasamee e Bwana, ukasamee e Bwana kila uovu ambao ameutenda, ukasamee e Bwana kila maasi aliyoyatenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, naomba toba juu ya kijana huyu e Bwana, wasamehe, msamehe e Bwana, zisamehe njia zake e Bwana, njia zake e Bwana hazikupendezi wewe Bwana, wala hazikupi utukufu. Ndio maana tunakuja kwako e Bwana usiku huu, tunaomba toba juu yake e Bwana, tunaomba toba hata juu ya mama huyu, tunaomba toba juu ya watoto hawa wanaotufuatilia saa hii e Bwana. Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu Bwana, kwa wingi wa fadhili zako e Bwana, tunaomba toba na rehema e Bwana, tunaomba Toba juu ya ardhi ya mahali tulipo e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila e Bwana vifungo vya giza e Bwana vilivyoshikilia ardhi e Bwana ya mahali tulipo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaomba toba juu ya ardhi, tunaomba toba juu ya ardhi e Bwana. Yamkini Mungu ardhi imenajisika e Bwana, ili tukatae e Jehova. Usiku huu wa leo e Bwana, tunaomba toba juu ya hii ardhi, tunaomba toba juu ya ardhi e Bwana, ikiwa ni mwanzo e Bwana wa mwaka e Bwana, na ikiwa ni mwisho wa wiki e Bwana, wiki la kwanza kabisa la mwaka huu e Bwana mpya wa 2024 e Jehova, tunaomba toba, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Bwana. Yamkini Jehova tangu tarehe 1 e Bwana hata leo tarehe 5 hatujakupendeza wewe Bwana, njia zetu hazijakupendeza wewe, njia zetu hazijakupendeza wewe, mawazo yetu hayajakupendeza wewe, mienendo yetu haijakupendeza wewe Bwana. E Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Bwana. Wewe Mungu mwenye rehema, wewe ambaye Baba neno lako linasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu e Bwana. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu Bwana, hata ukatusamehe na dhambi zote, hata ukatusamehe na dhambi zote. Na ndio Baba tunakuja kwako wewe uliye mwaminifu e Bwana, ambaye upo tayari kwa ajili ya kutusamehe watoto wako Bwana tuliokuasi e Mungu. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Mungu uturehemu, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, mahali ambapo Jehova tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Bwana. Ikiwa ni kwenye ofisi zetu tumeenda kinyume na mapenzi yako Baba, tunaomba toba Baba, tunaomba toba Baba, tunaomba toba na rehema e Bwana. Tunaanguka mbele zako, tunaomba Mungu uturehemu, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, kwa wingi wa fadhili zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Jehova, ikiwa e Bwana tumekutenda maasi kwenye nyumba zetu e Bwana, o Jehova e Bwana, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu. Ukasamee e Bwana maovu yetu tuliyoyatenda juu ya nyumba zetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai e Bwana, katika jina la Yesu. Wewe Mungu mwenye rehema, Mungu sameaye dhambi e Bwana, tunaomba ukaturehemu, ukaturehemu, uturehemu Bwana, uturehemu, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba toba, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Bwana, juu ya mahali popote ambapo Baba tulienda tukakanyaga kwa nyayo zetu e Bwana, na hatukufanya yale mapenzi yako Jehova. Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ni maombi yetu usiku huu e Bwana Mungu, katusamehe, utusamehe e Bwana, usamehe njia zetu, samehe fikra zetu, samehe mawazo yetu, maana e Bwana hatujakupenda wewe e Bwana, hatujalifikiri na kulitafakari neno lako ipasavyo. Mungu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunalibariki jina lako na kulitukuza e Bwana, hilo jina lililotukuka ndilo jina lako Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nami e Bwana, wakati e Bwana, kwa kuwa neno lako linasema e Bwana, tukiomba na kuamini e Mungu, wewe Baba unakuwa umekwisha kutenda. Nasi Mungu tunaamini ya kwamba umesamehe maovu yetu Bwana, umesamehe uovu wetu, umesamehe uovu wetu, umesamehe uovu wa dada huyu, umesamehe uovu wa kaka huyu, umesamehe uovu wa kijana huyu, umesamehe uovu e Bwana wa kundi hili ambalo natutizama e Bwana, umesamehe uovu wa Tanzania, umesamehe uovu wa Iringa, umesamehe uovu e Bwana hata wa mtu huyu ambaye anatutazama aliyopo nje ya nchi yetu e Bwana ya Tanzania. E Bwana, tunakushukuru kwa sababu Mungu, kwa damu yako tumepata ukombozi, kwa damu yako tumetakaswa, kwa damu yako Bwana tumetakaswa e Bwana. Sisi ambao tulikuwa wachafu e Bwana na dhambi, umetuosha e Bwana, katika jina la Yesu, kwa Damu ya Yesu tunakutukuza Bwana na kulihimidi jina lako na kulishangilia jina lako, kwa sababu Bwana ndani yako kuna msamaha wa kweli wa dhambi, e Bwana. Maana Jehova, pendo lako lililokuu, e Bwana, lilikufanya, e Bwana, pale msalabani uingie gharama ya kufa, e Bwana, ili utuokoe sisi katika dhambi na kututoa kwenye utumwa wa dhambi, e Bwana. Mungu, tunakushukuru kwa hilo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Nisi, Jehova Shama, e Bwana, wakati huu, e Bwana, tunaalika uwepo wako, e Bwana, na nguvu zako, e Jehova, zishuke mahali hapa, zishuke mahali hapa, zishuke mahali hapa, zishuke juu ya dada huyu anayetufuatilia, zishuke juu ya kijana huyu anayetufuatilia kwa njia ya mtandao, hapo mahali alipo, e Bwana, ninapatakasa kwa damu yako, panakuwa ni madhabahu, ninazungushia moto wako, ninazungushia moto wako, ninazungushia moto wako, ninazungushia moto wako na damu yako, e Bwana, ninainyunyiza juu ya mahali alipo huyo dada, juu ya mahali alipo huyo kaka, juu ya mahali walipo hao watu wanaotutizama saa hii, e Bwana, hapo mahali, e Bwana, ikiwa ni kwenye chombo cha usafiri, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni mashuleni, ikiwa ni maofisini, e Bwana, tunaachilia hiyo damu yako, e Bwana, inapageuza mahali hapo na kuwa madhabahu yako, na kuwa madhabahu yako, na nguvu zako, e Bwana, zinashuka kutoka mbinguni hadi hapo mahali, zinashuka kutoka mbinguni hadi hapo mahali, e Bwana, hapo mahali panafunikwa na nguvu zako. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo roho ya mpinga Kristo inaondoka hapo mahali, hiyo roho ya mpinga Kristo inaondoka hapo mahali, maana si mahali pake, maana si mahali pake. Hilo eneo saa hii tumelikamata kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili imekuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, ninaachilia hiyo damu yako, ninaachilia hizo nguvu zako, ninaachilia hizo nguvu zako Bwana, zishuke hapo mahali, zishuke hapo mahali, zishuke hapo mahali, zishuke hapo mahali. Hizo nguvu zako Bwana zishuke, e Bwana, zishuke, e Bwana. Ikiwa mtoto wako, e Bwana, anasumbuliwa na magonjwa, hizo nguvu zako Bwana zishuke saa hii, kumweka huru na magonjwa, kumweka huru na magonjwa, kumweka huru na magonjwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Jehova, ikiwa, e Bwana, anasumbuliwa na roho, e Bwana, za kukataliwa, roho za mikosi, roho za laana, e Bwana, kwa damu ya Yesu hizo nguvu zako, e Bwana, zinashuka saa hii, zishuke saa hii, zishuke saa hii, hapo mahali alipo, hapo mahali alipo, hizo nguvu zako Bwana zishuke Bwana, zishuke Bwana, zishuke Bwana, zishuke Bwana, zinaondoa kila udhaifu ambao adui ameuachilia juu yake. E Bwana, ikiwa amekuomba apate mchumba na bado hajapata, hizo nguvu zako, e Bwana, zinashuka saa hii juu yake, e Bwana, kwa ajili ya kuondoa kila vizuizi, kwa ajili ya kuondoa kila vizuizi, kwa ajili ya kuondoa kila mikwamo ambayo adui ameweka juu ya mtoto wako huyu, ili asivuke, ili asifanikiwe. E Bwana, hizo nguvu zako, e Bwana, zinashuka saa hii kama moto, kama moto, kama moto ule ulioteketeza zile sadaka, e Bwana, ambazo Eliya aliwaambia wale miungu ya bahari wazilete, e Bwana, katika jina la Yesu. Huo moto, e Bwana, unashuka kutoka mbinguni, unashuka kutoka mbinguni, unashuka kutoka mbinguni. Kila laana, kila mikosi, kila mipango ya adui, roho za moto na kuzimu zilizomkamata mtu huyu, e Bwana, kwa jina la Yesu zinaachia, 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 zinaachia. Hazina mamlaka tena, hazina mamlaka tena, in mighty name of Jesus. Hazina mamlaka tena, hazina mamlaka tena, hazina mamlaka tena. Wakati huu, e Bwana, hazina mamlaka tena. Hivyo vifungo ambavyo amefungwa na ulimwengu wa giza, ili asiolewe, ili asioe, ili asifaulu, ili akwame kwenye ofisi aliyoajiliwa, hiyo mifungo, hivyo vifungo, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu zinazoshuka saa hii, e Bwana, zinakata hivyo vifungo, zinakata hivyo vifungo, hivyo vifungo vinaachia, vinaachia kwa jina la Yesu, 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 vinaachia kwa jina la Yesu. Havina mamlaka tena, havina mamlaka tena. Uhalali wao umekwisha, umekwisha, umekwisha. Kama vilikuwepo hapo Kwa muda wa mwezi mzima huu wa Januari, kwa mamlaka ya jina Yesu ninaamuru vitoweke saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hivyo vifungo havina nafasi tena, havina nafasi tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Muda wa kukaa hapo havuna tena, havina tena kwa damu ya Yesu. Wachawi walioachilia magonjwa juu yako wakati huu, e Bwana, ni wakati wa Bwana. Ninalituma neno la Bwana na nguvu za Bwana zinakuweka huru saa hii, na hayo magonjwa yanatoweka saa hii, yanatoweka saa hii. Hiyo hofu inaondoka saa hii, hiyo hofu ya kukabwa na wachawi, hiyo hofu ya kukataliwa, hiyo hofu inayokuzuia usianzishe biashara, hiyo hofu inayokuzuia usianzishe mradi, hiyo hofu ambayo inazuia usiendelee mbele, kwa jina la Yesu ninaifunga kwenye ulimwengu wa roho, inatoweka mahali hapo, naitoa hapo mahali kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaachilia hizo nguvu zako Bwana zipite ndani yake, zipite ndani yake, zipite ndani yake, zipite ndani yake, hizo nguvu zako zipite ndani yake, zipite ndani yake, hizo nguvu zako Bwana zipite, e Bwana, kila udhaifu ambao adui ameweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hautafanikiwa tena, hautafanikiwa tena. Maana neno la Bwana linasema limeshuka ili kutuweka huru. Neno la Mungu lina nguvu kuliko nguvu ya adui, kuliko nguvu ya wachawi, kuliko nguvu ya watesi, kuliko nguvu ya watu ambao wamekaa vikao kwenye ulimwengu wa giza ili wakuharibie, ili wafunge baraka zako, ili wafunge ofisi yako, ili wafunge masomo yako. Hizo nguvu za Bwana zina nguvu kuliko hiyo nguvu wanayoitegemea. Ikiwa walienda kwa waganga, ikiwa walitumia ushirikina wa aina yoyote ile, saa hii kwa jina la Yesu na uvunje hizo nguvu walizotumia, na sambaratisha hizo madhabahu walizoziendea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia upenyo wa Bwana unapita hapo mahali ulipo, unapita hapo mahali ulipo, unapita hapo mahali ulipo, hapo mahali ulipo, unakuweka huru kuanzia saa hii. Rapa shataramo rika lianda masete riko korobosa rama shanda ramako rika karabaseka rima shanda ramakoria rika karabasata rimo koriabosa riko korobosika rima shanda ramakori rika karabasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila udhaifu Bwana, kila udhaifu Bwana, kila udhaifu Bwana, kwa jina la Yesu unaondoshwa saa hii, unaondoshwa saa hii. Wewe ambaye kwenye ofisi yako haupati wateja, adui ameachilia giza kwenye ofisi yako, na usiku wa leo natuma neno la Bwana ambalo ni nuru. Hiyo nuru e Bwana inang'aa gizani, inang'aa gizani. Hilo giza ambalo limeachiliwa kwenye ofisi yako ili usifanikiwe, kwa jina la Yesu ninaachilia nuru ya Bwana ipite kwenye ofisi yako, ipite kwenye ofisi yako, ipite kwenye kiti chako, ipite kwenye malango ya wateja wako. Hiyo damu ya Yesu ipite, e Bwana, inaondoa kila giza, inaondoa kila giza, kila udhaifu wa kipepo unaachia kwa jina la Yesu, unaachia kwa jina la Yesu. Hilo giza linaondoka saa hii, linaondoka saa hii, linaondoka saa hii. Unaenda kumwona Bwana kwa viwango vipya, unaenda kumwona Bwana kwa viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa ambayo yamekaa kwako kwa muda mrefu, mwisho wake umefika. Mungu ni Mungu mponyaji. Aliwaponya viwete, aliwaponya wenye ukoma, aliwaponya waliokuwa wamepooza. Na saa hii nguvu zake zipo kwa ajili ya kukuweka huru na kila ugonjwa, kwa ajili ya kukuweka huru na kila ugonjwa, kila ugonjwa ambao umekukamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu alimwambia yule mwanamke, imani yako imekuponya. Nawe mtu wa Mungu ambaye umeielekeza imani yako kwa Bwana, ninaachilia nguvu za Mungu zikuponye saa hii, zikuweke huru saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa kuwa Bwana anaitazama imani yako, anaitazama imani yako ili apate kukuponya na kukuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unakuwa mzima kuanzia saa hii, unakuwa mzima kuanzia saa hii, unakuwa mzima kuanzia saa hii. Huo uponyaji wa Bwana uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako. Unapita hadi kwenye unyayo, kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Hizo nguvu za Bwana zinapita saa hii, zinapita saa hii. Unapona Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ambaye vita inainuka ofisini kwa sababu ya hila za watu, hawataki usimame kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, wanainua vita ili wahakikishe unafukuza kazi. Bwana anasema yeye ni mtetezi wa wanyonge, yeye ni mtetezi wa wanyonge, yeye ni mtetezi wa wanyonge, tena hakimu wa kweli, hapokei rushwa. Usiku huu, usiku huu tunawapelekea moto wa Yesu unawateketeza wale washtaki wako, wale washtaki wako waliopeleka mashtaka kwa bosi wako, waliopeleka mashtaka juu ya ofisi yako, juu ya viongozi wa juu kwenye ofisi yako, ili ufukuze kazi kwa hila zao. Kwa jina la Yesu ninabatilisha mashauri yao, nabatilisha mashauri yao kwa jina la Yesu Kristo we Nazareti aliye hai, nabatilisha mashauri yao wale ambao walikaa vikao ili kuhakikisha kwamba unafukuzwa kazi. Oh, kuanzia kesho wakae vikao vya kukuongeza, vya kukusifia na kukupandisha cheo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana yale mawazo mabaya waliokuanzia hayatakuwa kwako, maana Bwana yupo upande wako, Bwana yuko upande wako, Bwana yupo upande wako, Bwana yupo upande wako. Endelea tu kumtazama Bwana, anaendelea kupigana na hao maadui, anaendelea kupigana na hao watesi, anaendelea kupigana na hao watesi kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe Bwana umesikia haja ya moyo wangu usiku huu wa leo. E Bwana, ninakiri ya kwamba ndani ya jina lako kuna nguvu tena ya ajabu, tena ya ajabu, tena ya ajabu ambayo Bwana inaenda kuniweka huru dhidi ya kila hila za Ibilisi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Kwa dakika hizi chache zilizobaki, naomba tutafakari ujumbe wa neno la Bwana ambalo tunapata kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari wa 37 hata ule wa 40. Neno la Bwana linasema, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Weekend hii ya kwanza ya mwaka 2024, Mungu amekupa nafasi ya kwenda kufanya mambo makubwa ambayo amekusudia uyafanye, na hauendi kufanya peke yako, ila kwa nguvu za Mungu. Hizo nguvu zinakusaidia kwenda kufanya hayo mapenzi yake. Tunaona namna ambavyo neno la Mungu linasema katika hichi kitabu cha Mwanzo 41:37 hadi 40, na hasa ule mstari wa 38 inasema, Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake, ya kuwa Mungu amemfahamisha hayo yote. Hii ilikuwa ni habari ambapo Farao aliota ndoto, na zile ndoto zilikuwa zinahusiana na habari ya ufalme au msimu ambao yeye yupo madarakani. Na zile ndoto ambazo aliziota, aliota kwamba ng'ombe 7 zenye afya zinaliwa na ng'ombe 7 zilizo dhaifu, lakini akashindwa kutafakari kuitafsiri hiyo ndoto, na akaita watu wenye hekima katika nchi ya Misri na waganga, wakashindwa kutafsiri hizo ndoto. Ndipo mkuu wa unyeshaji anamkumbuka Yusufu ya kwamba Yusufu anayo karama ya kutafsiri ndoto. Na baada ya Yusufu kuitwa na mfalme, Yusufu anapata kutafsiri vizuri ndoto kwa mfalme. Anamwambia mfalme, hiyo ndoto tafsiri yake ni kwamba inakuja miaka 7 ya shibe katika nchi yako, Na baada ya hii miaka 7 ya shibe katika nchi yako, itakuja miaka 7 ya njaa katika nchi yako. Kwa hiyo Mungu anakuambia habari ya kwamba uandae chakula kwa ajili ya kutunza watu wako katika miaka 7 ambayo itakuwa ni ya njaa, wakati ambapo kutakuwa na ukame, wakati ambapo hawatakuwa na shughuli yoyote ya uzalishaji, maanake hakutakuwa na mvua, hawawezi kupata chakula. Kwa hiyo ile miaka 7 ya mwanzo, maanake wafanye maandalizi ya kulima na kuweka chakula kuhifadhi kwa ajili ya miaka 7 ijayo ambayo itakuwa ya njaa. Basi Yusufu baada ya kutafsiri hii ndoto, mfalme anamwambia, tupate wapi mtu kama huyu? Na yamkini katika ofisi ambayo unafanya kazi umeajiriwa au umejiajiri, lakini wale viongozi wako wa juu, baada ya kuona maono yako makubwa juu ya ofisi yao, wanasema tupate wapi mtu kama wewe? Na kwa kuwa ameona una maono makubwa juu ya ofisi yao, wamekupa nafasi ya juu ili upate kutenda kazi sawa sawa na namna ambavyo umeona kwenye maono yako, na vile namna ambavyo umeona, wanatamani yale maono yaonekane dhahiri kwenye ulimwengu wa nyama. Farao hakutamani ile miaka 7 ya njaa ije iwatese watu wake wa Misri, ila alitamani ile miaka 7 ya shibe, chakula kitunzwe kama ambavyo Yusufu amefasiri ndoto, ije iwe akiba ya kuwasaidia miaka 7 ya njaa. Sasa mtu wa Mungu Farao alitazama vitu viwili kwa Yusufu, na hivi vitu nataka tuvitazame kwako usiku wa leo. Jambo la kwanza, Farao alikuwa na imani juu ya Yusufu ya kwamba kama ameweza kutafsiri ndoto ambayo mimi imenishinda, imenihangaisha usiku kucha, asubuhi nimeamka sina raha, na huyu mtu wa Mungu amepata kuitafsiri hii ndoto, na baada tu ya kuitafsiri ndani yangu nimepata amani. Maanake huyu mtu ana hekima ambayo watu wengine wa dunia hawana, na kama ana hekima ambayo watu wengine hawana, huyu mtu ana uwezo wa kulisimamia hili jambo na likawa kama vile ambavyo amesema. Ndivyo ambavyo ofisi imekuamini, ndivyo ambavyo ofisi imekuamini, ndivyo ambavyo watu wamekuamini wakakuweka katika nafasi fulani kwenye hiyo ofisi, ndivyo ambavyo Mungu amekuamini akakuweka katika hiyo kazi yako, ndivyo ambavyo taasisi imekuamini na ikakuinua wewe uwe mtendaji mkuu. Ndivyo ambavyo Yusufu aliaminiwa na Farao ili awe waziri mkuu katika nchi ya Misri. Farao akatarajia kitu kimoja, ya kwamba ndani ya Yusufu atapata faida ya ile imani aliyo nayo juu ya Yusufu. Faida hiyo ni mtu anapokuamini wewe, inatakiwa uonyeshe uaminifu kwake. Amekuamini kwamba unaweza ukafanya. Baada ya kukuamini, kazi inabaki kwako kutenda kazi kama vile ambavyo yeye ameamini, ili imani yake juu yako idhihirike kimatendo. Inaweza ikawa katika mfano huu, unapokuwa unapewa ajira mara ya kwanza, taasisi na kuamini au ofisi na kuamini au nchi na kuamini kwamba unaweza kuwatoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hiyo ni imani wamekuamini. Lakini unapoingia kwenye kazi, inabidi uonyeshe uaminifu, uwarudishie ile imani waliokuamini kimatendo, kwamba katika nafasi waliokuamini unaweza ukafanya jambo ambalo linaenda kuwa sawasawa na ikipendeza zaidi iwe zaidi ya vile ambavyo wameamini. Sasa Yusufu baada ya kuaminiwa akaingia katika utendaji kazi, akapewa mamlaka na nguvu ya kufanya hiyo kazi, akakusanya chakula kwa muda wa miaka 7. Chakula kikawa tele kuliko wingi wa mchanga wa bahari, na kile chakula kikawatosha watu wa Misri na zaidi ya watu wa Misri, na mataifa mengine wakaenda Misri kwenda kuchukua kile chakula. Na maanisha nini?
Umeaminiwa kwenye nafasi uliopewa. Kwenye hiyo nafasi uliopewa, usijiangalie wewe kwanza, angalia wale watu waliokuamini na kukupa hiyo nafasi. Tekeleza yale majukumu ambayo wamekupa. Unapotekeleza yale majukumu waliokupa, wewe utapata mafanikio, kwa sababu umeurudisha imani waliokuamini, na wewe unakuwa ni mtu wa thamani. Na kama unakuwa mtu wa thamani, wataiona thamani yako na kuipandisha thamani yako na kuithamini thamani yako. Lakini kama ukiwa mbinafsi katika hiyo nafasi ulioitwa, unaweza ukafika kwenye hiyo nafasi ukaanza kujiangalia wewe. Unaanza kuangalia nyumbani kwangu sina nini, unakuchukua hichi unapeleka nyumbani, unachukua hiki unapeleka nyumbani, na mwisho wa siku ofisi inafilisika, mwisho wa siku taasisi inafilisika, taasisi inakosa kile kitu ambacho walikuwa na imani juu yako. Sasa wakati huo Mungu anasema 2024 ni muda wa wewe kwenda pamoja naye. Kama vile ambavyo Mungu alienda na Yusufu, ndivyo Mungu anatamani wewe uende pamoja naye. Utakapoenda pamoja naye, atakupa nguvu ya kuyatenda yale mambo ambayo taasisi imekuamini. Atakupa nguvu ya kutenda mambo ambayo watu wamekuamini na kukupa nafasi. Haleluya! Kwa hiyo mtu wa Mungu, nafasi uliopewa 2024 ni ya kuonyesha uaminifu kwa wale watu ambao wamekuamini na kukupa hiyo nafasi. Si kwamba hamna watu wengine ambao wanaitaka hiyo nafasi. Wapo watu ambao wanaitaka hiyo nafasi na wana elimu kuliko wewe, na wana ujuzi kuliko wewe, na wana uzoefu kuliko wewe. Lakini kwa nini wewe umepewa? Kwa sababu wanaona ndani yako kuna tarajio la imani ambayo wamekuamini ya kwamba watapata faida ili ofisi iendelee mbele, ili taasisi iendelee mbele. Lakini kwa nguvu zako hautaweza, kwa sababu adui yupo kwa ajili ya kukuaibisha, ili kuhakikisha ya kwamba hautaaibika. Na mwaka huu Bwana anasema yeye mtu ambaye ataenda pamoja naye hatamwacha peke yake, kama ambavyo Musa anasema, Bwana usipotutoa mahali hapa, kama hautaenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa. Kama wewe Bwana hautakuwa pamoja nasi, ni heri tuache mahali hapa. Na usiku huu wa leo, katika hii weekend ya kwanza, neno la Bwana nataka nikutie moyo kwamba ombi lako leo ni kwamba Bwana, kwa kuwa umenipa hii nafasi, ninaomba Bwana uende pamoja nami, ninaomba Bwana utembee pamoja nami, ninaomba Bwana uwe pamoja nami, ninaomba Bwana unitie nguvu, uniongoze katika yote, niwe pamoja nawe, maana watesi ni wengi ambao wanatamani uanguke. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako Bwana, ninaomba Bwana hizo nguvu zako zinifunike 2024, niende pamoja nawe e Bwana, katika nafasi ulioniita, katika nafasi ulionipa ya utendaji kazi kwenye ofisi hii. Bila nguvu zako sitafanikiwa, bila nguvu zako sitainuliwa, bila nguvu zako nitakwama. Ninakuhitaji Bwana, ukiende pamoja nasi kama vile Bwana ulivyomwongoza Yusufu, ukaniongoza na mimi Bwana. Ni hii 2024 nikatende kazi pamoja nawe. Wale watu walioniamini na kunipa nafasi wakaone matunda ya imani yao, wakaone matunda ya imani yao. Nami e Bwana, ninaenda kinyume na kila hila za adui zilizosimama ili kuhakikisha kwamba ninafanya vibaya 2024, nisitimize malengo yangu, nisitimize malengo ya ofisi, nisitimize malengo ya familia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wacha nikaombe juu yako Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mtoto wako huyu e Bwana, hii 2024 e Bwana, bila nguvu zako e Bwana hataweza, bila nguvu zako hataweza Bwana. Nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Ninaachilia hizo nguvu zako e Bwana zikae mabegani mwake e Bwana. Hizo nguvu zako Bwana ziwe mabegani mwake, ziende pamoja naye, ziende pamoja naye, zikamshindie vita mahali ambako vita itainuka, mahali ambako watu watainuka kumsengenya, mahali ambako watu watainuka kumkwamisha. E Bwana, hizo nguvu zako ninaomba Jehova ziende pamoja naye, ziende pamoja naye, ziende pamoja naye. Wewe Bwana uliyempa nafasi kwenye hiyo ofisi, wewe Bwana uliyempa nafasi kwenye hiyo shule, wewe Bwana uliyempa nafasi kwenye hiyo e Bwana taasisi, Baba ninaomba hizo nguvu zako zikawe juu ya mabega yake e Bwana. Kama tu Bwana umempa nafasi e Bwana, mpe na mamlaka na nguvu ya utendaji kazi, kama vile Bwana ulivyoachilia hiyo nguvu juu ya Yusufu akaifanya kazi kwa uaminifu e Bwana, kukawa na chakula tele zaidi ya wingi wa mchanga wa bahari, hata akashindwa kuhesabu na kutunza kumbukumbu. Ndivyo e Bwana, ninaachilia nguvu zako juu ya dada huyu, juu ya kijana huyu, juu ya mama huyu, juu ya ofisi e Bwana, ikafanikiwe e Bwana zaidi ya mipango ambayo wamejiwekea e Bwana. Kama walipanga wafanikiwe kwa 50%, e Bwana kawafanikishe kwa 100%. Kama Bwana alipanga mafanikio yawe 100%, Bwana ikawe zaidi ya 100%. E Bwana, wakapate zaidi ya mara mbili ya kile kitu walichokitazamia, kwa sababu Bwana unaenda pamoja nao, kwa sababu Bwana unaenda pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kama mtumishi wako ninaachilia haya mafuta mabichi juu yake, haya mafuta mabichi juu yake, haya mafuta mabichi juu yake, haya mafuta mabichi juu yake. 2024 e Bwana akatembee pamoja nawe. 2024 Bwana akatembee pamoja nawe e Bwana. Ule upako wa 2024 Bwana uwe juu yake Bwana, ukamshindie vita, ukamshindie vita, ukamshindie majaribu, kila vikwazo ambavyo adui ataviinua Baba ukamshindie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba uliye mwaminifu, ninaomba ukatembee na kijana huyo, ninaomba ukatembee na mama huyo, ninaomba ukatembee na ofisi hii Bwana, ninaomba ukatembee na ofisi hii Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kweli hawajapata faida msimu uliopita, lakini msimu huu wa 2024 e Bwana ukawa msimu wa wao kupokea double double in mighty name of Jesus. Ninatabiri kufanikiwa zaidi juu yao, natabiri kuinuliwa zaidi juu yao, ninatabiri ofisi yao itakuwa juu, natabiri kupandishwa cheo kwa kijana huyo, natabiri kupandishwa cheo kwa mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama Mungu amekubariki kuwa na sadaka, waweza kuja kumtolea Bwana. Na wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, kuna namba inapita hapo, utaiona. Toa sadaka kupitia hiyo namba, na hiyo sadaka itafika madhabahuni, na Mungu anaenda kufanya kitu juu ya huu mwaka. Bwana amekupa ukurasa mpya hii 2024, amekupa ukurasa mpya 2024, amekupa ukurasa mpya 2024. Bwana amekupa ukurasa mpya 2024. Unaenda kumwona Bwana kwa viwango vya juu, unaenda kumwona Bwana kwa viwango vya tofauti, unaenda kumwona Bwana kwa viwango visivyo vya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba juu ya sadaka aliyeshika mtoto wako e Bwana, hiyo sadaka ambayo Mungu anaiachilia katika madhabahu hii ya KKKT Cathedral e Bwana Mungu, hiyo sadaka ikanene mema, hiyo sadaka ikanene mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo sadaka Bwana ikanene mema, hiyo sadaka Bwana ikanene mema, hiyo sadaka Bwana ikanene mema katika jina la Yesu. E Bwana, unapoitazama sadaka ya mtoto wako e Bwana Mungu, katazama e Bwana nafasi yake e Bwana, kwenye ofisi aliyoajiliwa, kwenye ofisi aliyojiajiri, kwenye mradi ambao anaenda kuanzisha katika jina la Yesu. E Bwana, huu mwaka 2024 e Bwana ukawe ni mwaka mpya e Bwana wa yeye kufanikiwa, wa yeye kuinuliwa kwa damu ya Yesu. Ninapatanisha hiyo sadaka anayoitoa e Bwana na sadaka ya damu yako e Bwana Mungu, ikapata kibali na uhalali mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, kaipokee hizi sadaka na zikawe manukato mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaachilia damu yako e Bwana ikamfunike dada huyo, Ifunike ofisi yake, ifunike ofisi ya kijana huyu, ifunike nafasi yake kazini. E Bwana, hiyo damu yako ikamlinde na kumfunika katika jina la Yesu. Roho za visasi hazitafanikiwa juu yake, roho za kukataliwa hazitafanikiwa juu yake. 2024 e Bwana, akafanikiwe zaidi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, nguvu zako e Bwana zikatembee pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe tukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ni wako ufalme na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Nipende kukukaribisha tena weekend ijayo Ijumaa saa 1:30 hata ile saa 2:30. Ibada itaendelea hapa ya weekend prayer, maombi ya mwisho wa wiki. Mungu atakubariki na atakupa nguvu za kuendelea mbele zaidi. 2024 itakuwa ya baraka kwako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nikutakie baraka tele za Bwana zikawe juu yako, ulinzi wa Bwana, nguvu za Bwana ziwe juu yako, utiisho wa Bwana uwe juu yako, ukatembee kama shujaa, ukatembee kama mshindi ambaye umeishika ngao ya damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Waweza kumshangilia Bwana hapo mahali ulipo kwa makofi na vigelegele.